Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema anakwenda kutilia mkazo suala la huduma bora ya afya baada ya kuwepo malalamiko kwa wananchi yenye athari katika sekta hiyo. Kauli ya Waziri Ummy imekuja baada ya kula kiapo cha uaminifu mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hafla iliyofanyika katika viwanja vya Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma.
Na bahati nzuri nilipata heshima ya kuwa waziri wa afya kwa miaka 5. Kwa kiasi kikubwa naenda kuendeleza pale nilipoishia. La kwanza ambalo nitaenda kulipa kipaumbele ni kuimarisha ubora wa huduma za afya. Nadhani mkiangalia katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, kuna malalamiko mengi ya wananchi kuhusu huduma za afya. Kuna wengine wanapoteza maisha, kuna wengine wanapata athari za ulemavu kwa sababu ya huduma kutokuwa bora. Kwa hiyo naenda kuimarisha idara yangu ya tunaita quality assurance ya ubora wa huduma za afya. Kwa hiyo tunataka huduma zinazotolewa ziwe ni huduma ambazo zinakidhi viwango vilivyowekwa na Wizara ya Afya, iwe ni hospitali ya serikali au binafsi. Lakini jambo la pili kubwa ni kwenda kuhakikisha bima ya afya kwa wote. Ni jambo ambalo limekuwa pia limeelezwa katika ilani na wananchi. Tulianza mchakato miaka 4 iliyopita, hatukukamilisha. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba Watanzania pia wanapata huduma za afya bila ya kikwazo cha fedha. Ili wapate huduma za afya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na bima ya afya kwa kila mtu. Eneo la tatu ni suala la kuimarisha hospitali zetu za rufaa za mikoa. Tumejenga majengo mazuri, lakini sasa hivi kwa kweli tunahitaji kuweka vifaa tiba pamoja na wataalam. Na labda nimalize eneo jingine, bado tuna mlipuko huu wa ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha tunapambana na ugonjwa huu kwa kuzingatia miongozo ya Shirika la Afya Duniani. Lakini mimi nataka kwenda na approach ya integrated, yani tupambane na corona katika muktadha mzima wa kupambana na magonjwa kama tunavyopambana na malaria, tunavyopambana na TB, tunavyopambana na kolera, kipindupindu. Kwa hiyo tutaenda na integrated approach kwamba sio tu corona, lakini bado magonjwa mengine ambayo yanawaua Watanzania yapo, kwa mfano malaria, TB, magonjwa ya kifua kikuu ndio TB tutaenda kufanyia, HIV AIDS. Kwa tutatumia integrated approach. Labda jingine eneo la mwisho ni suala la rasilimali watu katika sekta ya afya. Kwa kweli ni eneo ambalo pia nitalipa kipaumbele kuhakikisha tunao wataalamu wa afya wa kutosha, wauguzi, madaktari, wafamasia na wataalamu wengine.